Honourable members, Mr. Benson Mutura, having attained 99 votes, hence having met the prescribed two-thirds threshold, I hereby declare Mr. Benson Mutura Kang'ara as the valid elected Speaker of the Nairobi City County Assembly. Consequently, honorable members, I hereby now again order the Chief Sergeant at Arms to search.
I, Benson Mutura Kang'ara, having been elected the Speaker of the County Assembly of Nairobi City, do swear in the name of the Almighty, Mighty God, that I shall always and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Speaker of the County Assembly of Nairobi, that I shall respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manners of persons in accordance with the Constitution and the laws and the Convention of Parliament, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Come and go up the stairs and come and sit here. You come and
Sawa, akikuja kama unahitaji kuja hapa na una bow down, hiyo ni communication yako. Hiyo ndio yake.
Can sit. Kwanza kabisa ni kuchukua fursa hii na kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuwahudumia wakati huu. Vile vile pia nataka kuwarudishia shukrani waheshimiwa wote wa bunge wa kaunti hii, manake nyinyi ndio wabunge wangu, nyinyi ndio wakubwa wangu, na nitawatii na kuwatumikia na tutafanya kazi pamoja. Kwa hivyo nashukuru. Vile vile pia nataka kuchukua fursa hii kushukuru chama chetu cha Jubilee, hasa President Rais Uhuru Muigai Kenyatta na msajili mkuu wa chama chetu kwa kunipatia fursa hii kuwa mgombea wa kiti cha spika. Nashukuru kwa yale yote wamenifanyia na nitawatendea kulingana na misingi na kadri za chama. Vile vile pia nichukue fursa hii kwa chama pinzani cha ODM kwa heshima wamenionyesha zaidi ya kuwa pia kunikubali kuwa nije hapa nifanye kazi. Nashukuru, na hiyo ni ishara ya kuoneshana pia kama siasa za nchi tunaweza fanya pamoja, tufanye, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Manake huduma tunazofaa kufanya ni za dharura na wakaaji wa Nairobi wanahitaji tufanye kazi pamoja na kwa undugu. Narudishia shukrani zaidi. Vile vile pia especially kwa upande upinzani, nataka wafikishe salamu zangu kwa kinara wa chama. Si mambo ya rahisi, especially tukiwa kwa upande ya demokrasia, ukipata pia unaidhinishwa na chama cha pinzani. Kwa hivyo apokee salamu zangu mahali aliko. Kazi hii nimeiomba kuja kuwahudumia kama spika, na sio kusema mimi ndio nilikuwa bora zaidi, lakini kwa heshima zenyu na fadhila zenyu nimeona ni vyema nikuje niwahudumie. Naielewa kinagaubaga yale nafaa kufanya, especially kwa upande ya utunzi na ubunifu wa sheria. Nadhani tutashirikiana pamoja na hayo yote tutafanya pia tukiangalia mwelekezo wa katiba la nchi letu tukufu, ndio ziende pamoja, ziandamane. Nashukuru. Vile vile pia nachukua fursa hii kumshukuru gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, wewe ndio gavana wetu, na tutajaribu kama bunge hili tufanye kazi pamoja, mahali tutahitaji tufanye kazi pamoja, tusaidiane, ndio huduma ziende sawa. Pokea salamu zangu gavana wangu, umekuwa mbunge wangu pale, kwa hivyo narudishwa shukrani, na Mwenyezi Mungu azidi kupa heshima na akupatie hekima ya kuweza kuhudumia wakazi wa Nairobi. Vile vile pia najua kuna changamoto na tuna shirika jipya zaidi miongoni mwetu, Nairobi Metropolitan Services. Ni shirika lazima tulishike mkono. Kwa hivi sasa ni kama ule mtoto mdogo anachuchumaa, lazima tumshike kama bunge aweze kustili, kusimama na kisha aanze kukimbia, manake huduma tunazohitaji zinahitajika na watu wa Nairobi kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo tunaomba, na hasa sana tukiwa na janga la corona, kwa hivyo tuwashika zaidi, tuwasaidie, tufanye kazi pamoja. Ile ingine, wabunge, najua tuko hatati hivi karibuni kupitia viongozi wenu, viongozi wa wengi, viongozi wachache na viranja wenyu, nitawaalika kwa mkutano wa dharura tuweze kupatana pamoja, tujuane, tufahamiane na tupange vile tutafanya kazi pamoja. Kwa hivyo mkipata mwaliko wangu muushukuru. Vile vile pia nitawaomba, wakati huu nimekuja hapa kwa heshima na upole, na naomba wakati nitakapokunja jamvi kuondoka hapa niondoke na vile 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 nimekuja, na hasa zaidi tukiwa na urafiki na kumbukumbu nitakazofurahia miongoni ya maisha hapo awali. Kwa hivyo natumai hayo yatatendeka. Kwa leo najua tuko na mambo mengi ya kufanya, na hasa pia vile vile kama bunge lazima pia tuangalie taaluma na kanuni za bunge. Lazima kila mtu apatiwe fursa ya kujadiliana. Kuwa na maoni mbadala si kusema wewe ni adui ya ule mwingine, lakini tutajaribu tuwe pamoja, wachache pia tuwapatie sikio, lakini haki tuwape wengi. Kwa hayo mengi najua tutapatana. Nitawaomba pia vile vile wabunge wa heshima wa jumbe hili, Mwenyezi Mungu awapatie hekima na busara Ya kuweza kukadiria na kukadiri zile mambo tutapatana, na neema Mwenyezi Mungu izidi kuwa nenyi saa hii na wakati wote. Asante. Honorable members, you know I'm not quite conversant with some of these issues, so you'll bear with me. Honorable members, the Assembly stands adjourned until Tuesday, September the 8th, the 8th of the 8th, 9:30, 2020, in accordance with the County Assembly calendar. Thank you.